Na wenzako hawana hiyo haki ya kukufuatilia wewe, si ndio Dante? Njoo hapa.
Nisikilize wewe. Naita polisi sasa hivi hapa.
Oh oh. Anyway, ita polisi. Lakini kabla hujawaita polisi, mimi nitamuita huyo hapa. Usiogope. Mimi sitaja hapa kwa lengo la kukuua, ila nitafanya hivyo kama ukitaka.
Hapana, mimi sihitaji kufa.
Vizuri. Basi njoo hapa tupige story.
Sasa ni kipi kinafuata mkuu?
Kinachofuata ni maafa.
Kivipi?
Yule mchawi mmemweka wapi? Mbona anaonekana kama hajashiba huyo? Mmempa chakula?
Yeah, tumempa chakula.
Hapana, hawajanipa bado.
Oh. Hawajakupa chakula?
Ndio, hawajanipa.
Basi mpatieni chakula, akimaliza anahitaji kuzungumza naye.
Ndio, nipatie kingi kingi, maana nina njaa sana.
Ah. Mpatieni chakula kingi kingi ashibe.
Sasa nisikilize rafiki yangu. Najua wewe mdomo wako hauna zipu na unapenda sana kujiamlia mambo sana yani. Sasa nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kukupa onyo. Kukupa nini Dante?
Oh, onyo.
Vizuri. Na onyo lenyewe ni kwa sababu umekuwa shahidi wa kusikia kuwa mke wa Joka ametekwa na Master Aquino. Na kwa kuwa wewe mdomo wako hauna break, unaweza ukatoka na ukaanza kutangaza ovyo ovyo hizo habari. Hii game inatakiwa icheze kimya kimya Dante, kama jinsi ambavyo mimi na wewe tunacheza hizi karata hapa kimya kimya bila kelele. Sasa ukijifanya kutoka na kutoa taarifa za kupotea kwa mke wa Joka au kutekwa na Master Aquino, basi hizo picha zitatumika kama ushahidi wa kuwa wewe ndio uliokuwa nayo mwanamke, na utaielezea mahakama ilikuwaje akafika kwa Master Aquino.
Au niingie live niseme huyu msichana amepotea, alafu nizisambaze hizo picha?
Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo nakuomba. Mimi nitafunga mdomo wangu. Sitazungumza popote hili swala. Nitajifanya kama sijui kitu. Tafadhali nakuomba. Nitafunga mdomo wangu. Nakuomba usifanye chochote kile.
Mimi natamani ufeel kama alivyofeel Master Aquino. Maana yeye sio mhusika mkuu wa hili jambo. Endapo nikizisambaza hizo picha na kuzichochea, wewe ndio utakayekuwa mhusika mkuu hapa. Na utaanza kutafutwa na serikali. Itakuwa ni hali yako ujifiche kama digidigi au ukamatwe kama kuku.
Dada, mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako. Sitazungumza popote na mdomo wangu nafunga, hata kama kuna kufuli nunulieni jamani, mimi nafunga mdomo, umbea naacha, yani kuanzia leo kwa jina la Baba na la Mwana, ninakuomba mimi sitozungumza chochote chochote. Yani mimi nikitoka hapa nakuwa kijana safi kabisa na kuokoka naokoka. Jamani, nakuomba usizungumze chochote, yani usinifanye chochote.
Hey. Vipi ndugu yangu, umeshiba au wakuongezee chakula kidogo?
Nimeshiba, nimeshiba, nimeshiba.
Safi. Sasa nahitaji tuzungumze jambo. Mfungulieni kamba.
What next, master?
Mipango yangu kwa 80% inakwenda sawa. Hapa nasubiri jibu la mwanasheria. Akikubali kusimama kwa upande wangu, basi tunakwenda kushinda hii kesi kwa 100%, tena kwa kishindo kikubwa sana.
Vipi kama akikataa?
Akikataa atanirudisha nyuma kwa asilimia kadhaa.
Zebuu, Kipande amekataa kuisimamia kesi.
Nora, ina maana umeshindwa kumshawishi mpenzi wako kweli, rafiki yangu?
Zebuu, nimejitahidi kumuomba ila amesema hawezi kusimamia kesi ya ujambazi, anaogopa kuharibu jina lake.
Lakini mume wangu bado hana hatia mpaka pale atakapokamatwa na mahakama ikathibitisha. Mbona mnamhukumu hata kabla ya kesi kuanza?
Zebuu, nimejitahidi kumwambia ila amesema kwa ushahidi unaomzunguka kwa sasa ni mkubwa sana na unatosha kumweka hatiani.
Sasa nitafanyaje Nora? Polisi wanamtafuta kila kona na watu wote wanamuona kama ni jambazi.
Usikate tamaa, unaweza ukatafuta wakili mwingine.
Kwani huyo wakili akizingua, si unatafuta wakili mwingine?
Hapana, huyu huyu ndo anapaswa kutusaidia, maana kwa profaili yake nimeitizama, anaonekana kabisa hii kesi anaimudu, na akikubali tu kutusaidia basi tumetoboa.
Kama vipi akikataa tukambonde tupaka kubali.
Hapana Skoba, sio kwa sababu una nyundo basi kila tatizo unaliona kama msumari, na ndio maana nasisitiza matumizi ya akili zaidi kuliko nguvu. Kila jambo lina plan B, na ikifeli plan B kuna plan C, ikifeli plan C kuna plan D, E hadi plan Z. Hivyo hakuna jambo litakalotushinda kama tutapanga plani zetu vizuri. Mgana, inatakiwa uende Kitunda Kibeberu muda huu. Kule utamkuta Keta yupo anakusubiri, kuna maelezo ya kazi anakupatia, inabidi muifanye hiyo kazi haraka sana iwezekanavyo.
Imeisha.
Wewe utabaki kumlinda huyu. Wow. Very good. Kazi nzuri sana. Sasa kwa kuwa umefanya kazi yangu vizuri vile nilivyokuwa nataka, wacha nikupatie chakula.
Hapana, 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 hapana.
Kula taratibu utapaliwa.
Aquino sasa amefika mbali, hawezi kununulia watu wangu akamuona mkeo alafu tukabaki kimya.
Mimi kinachoniuma ni mke wangu. Mke wangu Dragon, na mbaya zaidi hahusiki chochote na haya mambo. But why? Why Dragon?
Na ndio maana nimekwambia ni lazima tulipe kisasi, na tena ni lazima tupige panapouma. Kabla hatujamaliza yeye, ni lazima tuandae tukio litakalomuumiza yeye zaidi.
Mimi huo muda wa kuandaa tukio sina Dragon. Sina. Mke wangu ananiuma sana. Hakuna kitu kinachozunguka kichwani mwangu Dragon zaidi ya kisasi.
Jo, vipi?
Nimefanikiwa kuwatoroka.
Good boy. That is my boy.
Nataka unipeleke walipojificha, maana nataka nikawateketeze wote. Ameniulia mke wangu mpuuzi huyo.
Ya, najua. Alikuja pale akiwa anatamba kuwa amemuua mkeo. Ila Kuna information muhimu sana nimezipata.
Zipi hizo?
Kuhusu mahali walipomhifadhi mama mkwe wake, na wana mpango wa kesho kwenda kumhamisha kwa sababu wanahofia wewe utakwenda kulipiza kisasi kwa kumuua.
Wamemhifadhi wapi?
Kwa nilivyosikia, wamemhifadhi Kitunda Kibebelo, mtaa Mafuta ya Taa, nyumba 304.
Nyoka! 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 Shit.
Unajua hili jambo linanifikirisha sana Nora.
Kivipi?
Ulimwambia Dante kitu chochote kuhusiana na hili swala?
Ndiyo, aliniuliza na mimi nikamwambia kuwa Kipande ndo atasimamia hii kesi.
Basi nimeshajua ni Dante yeye anahusika na hili jambo.
Kivipi?
Dante atakuwa alimfikia Kipande kabla yako.
Zebuu, usikimbilie kuhukumu kabla ya kupata ushahidi.
Hakuna cha ushahidi hapo Nora. Dante atakuwa anahusika kwa 100%, maana ana tabia za umbeombea sana.
Labda.
Sasa basi, nitakula naye sahani moja. Hawezi kuziba kila mlango na mimi nikaendelea kukaa kimya wakati maisha ya mume wangu yanazidi kuharibika.
Zebuu.
Jua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini
Alkisasu hako. Mke wangu. Mke wangu.
Siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea,